Jina langu ni Clark Murphy. Jina langu la kwanza ni Joel, lakini napendelea kuitwa jina langu la katikati ambalo ni Clark. Sasa nina miaka 17, kwa hivyo ninasomea, sisomei chuo kikuu, nasomea shule ya sekondari tu, Chicago, naishi Chicago.
Sawa sawa. Na ulianza kujifunza Kiswahili lini?
Imekuwa miaka 2. Nilianza wakati wa janga la uviko 19.
Na ni kwa nini uliamua kujifunza Kiswahili?
Tangu nilipokuwa mtoto mchanga, nimeheshima lugha na nimetaka kujua lugha nyingi na kuongea lugha nyingi, lakini sikujaribu kuongeza ujuzi wa lugha mpaka wakati wa COVID, kwa sababu wakati wa COVID serikali ilisema hatuwezi kuondoka nyumba zetu, kwa hivyo sikuwa na chochote cha kufanya, na pia shule ilimaliza, kwa hivyo nilikuwa na nafasi ya kuanza kitu kipya. Kwa hivyo nina Duolingo ambayo ni app ambayo inafundisha lugha, na kwa wakati moja nilijifunza lugha 10, lakini nilipenda Kiswahili zaidi, kwa hivyo niliziacha nyingine zote na nimeendelea na Kiswahili.
Sasa mbali na Kiswahili ni lugha gani ya Kiafrika unazungumza?
Kiswahili ni cha kipekee, siongee lugha nyingine ya Kiafrika.
Umekuja kuhudhuria kongamano la Chaukidu, umewasilisha mada gani?
Nimewasilisha mara moja na ni mara huo ni safari yangu ya kuongea Kiswahili na kupata ujuzi wa Kiswahili. Na pia ni kuhusu mada inahusu ziara yangu ya Afrika Mashariki. So nilitembea Afrika Mashariki ya kwanza Tanzania alafu Kenya kwa miezi 2.
Hebu tueleze safari yako ilikuwaje Afrika Mashariki?
Ilifanyika msimu wa joto uliopita. Nilipanga ndege Chicago, nilitumia Ethiopian Airlines, alafu nikashuka ndege Kilimanjaro, Tanzania. Na lakini niliendesha gari mpaka Akeri. Akeri ni kijiji karibu na Tengeru, ambayo ni karibu na mji wa Arusha. So katika Akeri nilikuwa mwenyewe, sikuja na Wamarekani wengine, lakini nilikuwa ninaishi na mwalimu wangu wa Kiswahili, Upendo Mamuya. So mwalimu Upendo ni mwalimu mzuri sana, ni mtu mwema na alinifundisha vizuri, na pia nilipata fursa ya kuwa Mtanzania, sio kujua Kiswahili tu, pia niliweza kupata ujuzi wa utamaduni wa Tanzania.
Sasa nikuulize sasa, baada ya kujifunza Kiswahili, ungependa kukitumia Kiswahili kufanya nini?
Bado ninajifunza Kiswahili kwa sababu kwa bahati mbaya bado ni ngumu kwangu kuzungumza haraka haraka hasa kama kuna maneno machangamano. Lakini baada ya kujifunza Kiswahili kama Mswahili, natumai Kuwa mtafsiri, na pia nataka siku moja mustakabali, nataka kutengeneza chama fulani kwa ajili ya kusaidia majamii ya Afrika Mashariki.
Umekwenda Kenya, Tanzania, umezungumza Kiswahili, lakini kukawa na utamaduni wa Kiswahili.
Yeah.
Ni kipi ambacho ulifurahia zaidi nje na lugha katika mfumo wa maisha ama yale jinsi walivyo, lakini ni kitu gani katika utamaduni wa Kiswahili umependa zaidi ambacho ungetamani kije hapa?
Nafikiri watu hasa wa Tanzania wana heshima zaidi, or wana heshima kuliko wa Marekani. Na nakumbuka nilipokaa Tanzania nilifikiri ala, watu hapa ni wema kuliko ninakotoka. Kwa sababu kwa mfano, siku moja nilitembelea tu na nilikutana na Mama Doren, na Mama Doren sikumjua kabisa, lakini alinialika kwenye nyumba yake na nilishangazwa sana kwa sababu Marekani haiwezekani kualikwa kwenye nyumba za watu wasio kujua. Ni haiwezekani. Ala.
Na ni kitu gani unatamani kingetoka hapa katika utamaduni labda kikahamia kule kusaidia?
Tena?
Kitu gani unafikiri ungetamani ambacho kiko hapa ambacho unatamani labda wangekipata kule au wangeweza kuwa nacho wangefanya vizuri?
Oh, sawa. Hiki kinanichekesha kwa sababu Wakenya na Watanzania nafikiri wange or, Uswahilini ungefaa zaidi kama wanasikiliza ratiba na wanaheshimu ratiba zaidi, kwa sababu wanasema njoo huku saa 6, lakini hakuna mtu pale saa 6 na unahitaji kusubiri mpaka saa 8 kama. Lakini Marekani watu wanaheshima saa zaidi.
Ni ukweli. Ah, sawa.